Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpendwa mtazamaji wa Fadhakkir TV, kama unavyoona katika logo hapa Fadhakkir TV. Tukiwa katika siku adhimu kabisa na mtangazaji wako mimi nikiwa ni Saidi Hassan au ukipenda uniite Abu Ammari, nyuma ya kamera Adinani mwana wa Abduli, tukiwa katika jiji la historia, jiji la Tanga. Hapa ni maeneo ya Mkwakwani. Ni maeneo ya Mkwakwani na huko mbele yangu kuna uwanja wa mpira wa Mkwakwani. Na hii ni roundabout ya Mkwakwani. Tupo kama kawaida, Fadhakkir imetembelea maeneo haya kwa ajili ya kipindi chetu, kipindi cha Jibu Uzawadiwe. Yaani tunakuuliza swali kisha ukijibu tunakupa zawadi. Fadhakkir inaandaa zawadi, lengo kwa ajili ya kuhamasisha watu. Sasa kipindi hiki leo kitafanyika katika jiji hili la Tanga katika maeneo haya ya Mkwakwani. Na swali la leo kuhusiana na historia ya maswahaba. Mtume SAW alipohama Maka kuelekea Madina alijenga msikiti. Ndio kitu kabisa kujenga msikiti. Baada ya kujenga msikiti walikaa ndani ya miaka 9 msikiti huu wakiswali sala za usiku bila kuwa na taa yoyote. Na baada ya hapo baada ya miaka 9 kuna mmoja katika watu akaingia katika Uislamu. Maanake sasa akawa ni sahaba mwaka wa 9. Alipoingia katika Uislamu, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam ameingia msikitini, anakuta taa inawaka, kibatali ama koroboi inawaka. Akauliza ni nani ambaye amefanya hivi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibiwa kuwa ni yule sahaba mpya ndo amefanya hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwombea dua kuwa Mwenyezi Mungu amharamishie moto kumuunguza mwili wake. Na baada ya hapo huyu sahaba Madina ilitokea volkano, na hii volkano ilipotokea sahaba huyu ndiye aliyekwenda kuisukuma kwa mikono yake mpaka ikarejea, na haitotokea tena sehemu ile volkano mpaka siku ya Kiyama. Je, nataka unitajie sahaba huyu ni nani? Kama utashindwa kujibu, sisi mwisho kabisa tutatoa majibu, lakini tutakwenda kuwahoji watu wa maeneo haya kuangalia namna gani wataweza kulijibu swali hili. Tutazunguka katika maeneo haya na kuangalia vipi wataweza kulijibu hili swali. Njoo pamoja nami mtangazaji wako Said Hassan ama Abu Ammar, na tukiwa na kameramani Bwana Adinani mwana wa Abduli. Karibu sana Idrisa Ali. Sisi Fadhakkir TV tunatoa zawadi, tumeandaa zawadi kwa mtu ambaye atajibu swali letu. Na swali letu la leo linahusiana na historia, kwa sababu mji wa Tanga ni historia na hili swali la kihistoria, lakini ni historia ya maswahaba. Kuna swahaba ambaye wakati wa Mtume swalla salama alirudisha volkano katika eneo lake. Huyo aliombewa dua na Mtume swalla salama, volkano aliombewa dua kwamba mwili wake uharamishwe kuungua moto. Sasa je, ni swahaba gani huyu ambaye alirudisha ile volkano?
Sasa hapo kidogo.
Ndugu yangu, huu mji wa Tanga tunajua ni mji wa historia na watu wake ni mashallah katika dini wako vizuri.
Ndio, kweli kabisa.
Inshallah. Kwa hiyo hujafahamu jibu lake. Unajikosea zawadi ndugu yangu. Haya, una ni maoni gani watu ambao wa mji huu na ama na watu wengine katika mtandao?
Mimi naona Tanga watu vinoma tupambane. Watu tujue dini inshallah.
Mashallah, shukrani sana. Haya, karibu. Jamani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, samahani wazee wangu kwa kikao chenu, lakini hii ni Fadhakkir TV kutoka Dar es Salaam na tumekuja hapa kutembelea katika mji wa Tanga kwa ajili ya kupeana kubadilishana mawazo na kuulizana baadhi ya maswali inshallah. Tumeandaa, tuna kipindi chetu kinaitwa Jibu Uzawadiwe. Unaulizwa swali, ukijibu unapata zawadi. Ukishindwa, mwisho wa kipindi kabisa tutapeana majibu, kwa sababu lengo ni kwa ajili ya kufahamishana inshallah. Naitwa Saidi Hassan, sijui mzee wangu unaitwa nani?
Naitwa Hassan Maulidi.
Mashallah. Swali letu la leo linasema hivi, wakati wa Mtume swalla salama kulikuwa na sahaba ambaye aliingia baada ya kuingia katika Uislamu alifanya tukio ambalo Mtume swalla salama alimuombea dua mwili wake uharamishwe kuungua na moto. Baada ya hapo huyu sahaba ilitokea volkano katika mji wa Madina. Baada ya kutokea volkano, yule alienda kuirudisha kwa mikono yake na ikasema haitorudi tena mpaka siku ya Kiyama. Je, huyu ni sahaba huyu anaitwa nani?
Nimemsahau.
Mzee wetu anasema amemsahau. Hapa tuone hapa mzee wetu mwingine anaweza akatusaidia swali hilo. Naitwa Said Hassan, mzee wangu unaitwa nani?
Abdalla Musa.
Mzee wetu anaitwa Abdallah Musa, mashallah. Vipi swali umelisikia?
Nimelisikia.
Unaweza ukatupatia jibu?
Nimesahau kwa kweli.
Maswahaba wako wengi, unaweza ukataja jina hata mmoja tu. Unaweza umejaribu kumbe ndio jibu la ukweli.
Vipi? Naam mzee wetu.
Ndio naam, mimi pia nimemsahau Shaza.
Umesahau. Naam, inshallah. Sasa tumekuja katika mji wenu kwa ajili ya hili na lengo kwa ajili ya kupeana elimu. Kwa inshallah kwa ajili ya elimu yetu na mwisho wa kipindi tutakuja kuwapatia majibu inshallah. Na unawapa maoni gani watu ambao wanaisikiliza Fadhakkir TV, wanaiangalia Fadhakkir TV ulimwengu mzima kuhusiana na kuifuatilia dini yao?
Naam, kwanza kwa kidije watu sana ili waitizame sana Fadhakkir, kwa sababu sasa ukiwa muumini ni channel ambayo inaelekeza mambo mengi, kama mfano kama hivi inakuwa inatuzindua kwenye maswali kama haya ambayo kidogo sisi bado hatujapitia kwa kiasi fulani. Kwa hiyo inakuwa ni uzinduzi mzuri, uzindushi mzuri sana. Kwa hiyo ni tuifuatilie sana Fadhakkir kwa sababu nina imani itatusaidia kwenye mambo mengi hasa katika upande wa dini.
Basi shukrani sana wazee wangu. Ngoja tuendelee kuwahoji watu wengine kisha mwisho kabisa tutakuja kuwapatia majibu inshallah. Haya, asalamu alaykum. Vipi hali kaka?
Salama sana.
Naitwa Saidi Hassan wa Fadhakkir TV. Kakangu unaitwa nani?
Naitwa Abdul Malik.
Mashallah. Sisi Fadhakkir TV ni channel ya Kiislamu, tunauliza maswali na tuna zawadi kwa mtu ambaye ataweza kulijibu swali letu, na akishindwa ni jambo la kawaida, tunapeana elimu mwisho wa kipindi inshallah. Swali letu la leo nasema wakati wa Mtume swalla salama yuko Madina amekaa miaka 9, ilikuwa hawana taa, lakini baada ya hapo kuna ambaye alivyoingia katika Uislamu akoroboi katika msikiti. Alivyoona Mtume sasa alimuombea dua kwamba moto usimuunguze wake. Ikatokea baadaye volkano katika mji wa Madina, huyu sahaba alikwenda akairudisha katika sehemu yake. Sasa unaweza kutuambia huyu sahaba alikuwa anaitwa nani?
Hapana, kwa sababu sijapitia kwenye masuala ya kusoma, takuwa ni vigumu kufahamu.
Mashallah. Na kwa sababu mji wa Tanga tunasema ni mji wa historia, kwa hiyo tunajua watu wake wengi ni watu ambao wamepitia katika masuala ya dini. Wewe ilikuwaje, uliposoma ama ilikuwa muda mrefu sana ama
Hapana, nilisoma tu kawaida. Kipindi hicho niko na wazee ni kwa hiyo nilivyokuwa najielewa bado sijabahatika kuendelea na masomo ya dini.
sasa unaweka nia gani kwamba unani baada ya kuwa sasa hivi unaona kuna majambo kama hayo inawezekana yakakupita, unaweka nia gani kuhusiana na dini yako?
Mimi kama mimi namuomba Mwenyezi Mungu anijalie ili niweze kupata riziki za halali. Basi inshallah kama sitoweza mimi, basi wanangu nitajitahidi nao waweze kusoma dini.
Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi na endelea kuifuatilia Fadhakkir TV inshallah. Mwisho kabisa ukiifuatilia tutakutoa jibu kisha utajionea jibu la swali hili inshallah. Haya, shukrani sana. Asalamu alaykum.
Asalamu alaykum.
Salama kwema.
Kwema.
Naitwa Said Hassan wa Fadhakkir TV. Kaka unaitwa nani?
Naitwa Yusufu.
Yusuf. Kaka Yusuf, sisi ni Fadhakkir TV tumeandaa zawadi kwa ajili ya mtu ambaye atakalijibu swali letu. Tumeandaa swali na pia tumeandaa zawadi ya pesa kwa mtu ambaye atalijibu swali letu. Wakati wa Mtume swalla salama kuna sahaba ambaye alirudisha volkano kwa mikono yake katika shimo. Je, unaweza kumfahamu huyu sahaba alikuwa anaitwa nani?
Hapana, sio.
Hapana. Haya, sawa. Unaona umeikosa zawadi, lakini endelea kuifuatilia Fadhakkir TV, utapata mwisho kabisa wa kipindi hiki utapata jibu la ya hili swali. Ama nikuulize swali lingine?
Mimi nilikuwa naitwa Julius, sasa nimeslimu, kwa hiyo
Umesilimu, mashallah. Sasa unatia nia gani kuhusiana na kujifundisha Uislamu wako?
ndo najifundisha sasa.
Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi na jitahidi kufanya juhudi ili uweze kufanikiwa inshallah.
Inshallah.
Mimi nitakuombea dua ili uweze kufanikiwa. Huyo kwa kukupa tu faida, huyo sahaba alikuwa anaitwa Tamimu Dari.
Naam.
Tamimu Dari.
Tamim Dari.
Haya, hiyo ni kwa faida yako tu wewe, nimekupa peke yako inshallah.
Inshallah. Mungu akufanyie wepesi.
Amin, Mwenyezi Mungu afanye pesa pia. Na mpendwa mtazamaji, kama kawaida tunaendelea bado mpaka sasa hatujapata mshindi. Tunaendelea kuendelea kuhoji watu. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam shehe wangu. Habari sasa hizi bwana?
Alhamdulillah khairi.
Nashukuru.
Naitwa Saidi Hassan wa Fadhakkir TV kutokea Dar es Salaam, na ndugu yangu naitwa nani?
Naitwa Fadhili Ramadhani maarufu Ronaldo.
Mashallah, maarufu Ronaldo, ni mwenyeji hapa Tanga.
Naam.
Mashallah. Sasa ndugu yetu, sisi Fadhakkir TV tumeandaa zawadi. Hii zawadi tumeandaa kwa na lakini pia tumeandaa swali. Hilo swali ukilijibu basi tunakupatia hiyo zawadi. Lakini ukishinda hatutakupa adhabu, usiogope. Kwa hiyo inshallah uko tayari kulijibu swali letu?
Bismillah, hebu
Haya, kwa sababu Tanga ni mji wa kihistoria, Na sisi pia swali letu litahusu mambo ya historia, historia pia. Wakati wa Mtume swalla salama alivyohamia Madina walikaa miaka 9. Msikiti ule aliojenga ulikuwa wanaswali usiku bila kuwa na taa. Akasilimu mtu mmoja, baada ya kusilimu huo mwaka wa 9 akaweka taa. Mtume alimwombea dua mwili wake usiunguzwe na moto. Baada ya hapo huyu sahaba ilitokea volkano pale Madina. Ile volkano alienda kuirudisha kwa mikono yake. Je, sahaba huyu ni nani?
Ah, shehe hapo nimechembwa.
Hapana. Kaka hapa tusaidie.
Mwalimu, hiyo hata mimi hapo kidogo.
Kaka unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Athmani.
Mashaallah. Basi unaona kuna ile swali lingine kikuuliza halitakuwa la zawadi, ila litakuwa la kusaidiana tu. La zawadi lilikuwa ni ile. Swali lingine naweza ikakuuliza, kwa mfano wakati Mtume swalla salama anamuoa Bi Khadija, Mtume alikuwa na umri wa miaka mingapi?
Kama sikosei ilikuwa na miaka 40.
Nani yani sio Bi Khadija, Mtume mwenyewe alikuwa na miaka mingapi? Bi Khadija alikuwa na miaka 40. Sasa Mtume swalla salama alikuwa na miaka mingapi?
Kama sikosei alikuwa na miaka 29.
29. Nani ndugu yetu hapo? Ndugu yetu anasemaje?
5, mimi nasema 25.
Ndugu yetu anasema 25. Mwingine ana maoni mwingine tofauti. Haya, ndugu yetu kapatia alikuwa na miaka 25. Hiyo haina zawadi ile. Haya, swali hili ilikuwa ni swali la ziada. Ile swali lenyewe lilokusudiwa mtapata majibu yake, lakini ukiingia katika channel ya Fadhakkir TV mwisho kabisa ndani utakuta majibu ya hili swali inshallah tutalitoa. Ndugu mpendwa mtazamaji wa Fadhakkir TV, bado tukiwa katika maeneo ya Mkwakwani na mpaka sasa hatujafanikiwa kumpata mshindi ambaye ameweza kujinyakulia zawadi. Na kwa faida tu ya wapendwa watazamaji, jibu la swali letu hili la leo ilikuwa ni sahaba huyu anaitwa Tamimu Dari. Huyu Tamimu Dari ndiyo aliyofanya tukio la kuirudisha volkano katika sehemu yake. Ulikuwa nami mtangazaji wako Saidi Hassan, ama ukipenda Abu Ammar, nyuma ya kamera akiwa Adinani mwana wa Abduli, tukiwa maeneo ya Tanga, maeneo haya ya Mkwakwani. Niseme tu maasalam wa antum bikhair. Usisahau kusubscribe, ku comment katika channel yetu ya Fadhakkir TV. Kama unavyoona hiyo basi ya Ratco hiyo ndo Tanga hiyo. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare video zetu ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu. Karibu sana Fadhakkir TV.
فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر.